Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kama ni mmoja kati ya watu ambao waliutazama mchezo wa Simba wa Yanga dhidi ya Azam, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna baadhi ya nyota waliweza kutolewa kwenye mchezo ule kutokana na majeraha au majeruhi ambayo waliweza kuyapata. Sasa kwa upande wa Yanga, jana afisa habari na mawasiliano wa Yanga ambaye ni Ali Kamwe, kuna baadhi ya maneno aliweza kuyatoa kuonesha kwamba kuna baadhi ya nyota wao bado hawana uhakika kama watakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa kwenye mwezi wa tatu tarehe 30, siku ya Jumamosi majira ya saa 3 za usiku. So kwenye moja kati ya wachezaji ambao aliweza kuwataja ni pamoja na Yao Kouassi, Attohoula Yao Yao ni mmoja kati ya watu pia ambao walitolewa kwenye ule mchezo kwa kusumbuliwa na nyama za paja, lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Pacome Zouzoua Zizu, naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawakumaliza dakika 90 za mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam wakapoteza kwa mabao 2-1. Taarifa ambayo aliitoa ni moja kati ya taarifa ambayo bado inawapa huzuni fulani hivi mashabiki wa Yanga, kwa sababu hawana uhakika kama nyota wao hao wataweza kurejea kwa kipindi hichi kifupi na kuitumikia timu yao ya Yanga. Nikukumbushe pia kwa upande wa Khalid Aucho, naye pia tulishuhudia akiweza kufanyiwa matibabu ya goti, lakini bado sasa hivi anapasha na kujiweka sawa, huenda naye pia tusimpe asilimia 100 kwamba anaweza katokea kwenye mchezo huo. Lakini kikubwa ambacho kinasubiriwa ni taarifa ambayo itatolewa na uongozi wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo huo, kama nyota hao Kouassi Attohoula Yao, lakini pia kwa upande wa Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa hivi yuko pale nchini Cameroon kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu yake, ambapo aliitwa japo amepata majeraha, lakini ndio hivyo imembidi aende kwenda kuitumikia timu yake ya taifa. Lakini kwa upande pia wa Khalid Aucho tumeweza kushuhudia video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa anapasha na huenda akawepo au asiwepo kwenye mchezo ambao unaokabili Yanga hapo mbeleni. Hizo ndio taarifa ambazo nimeona nikusogezee na ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia nikupe nafasi pia wewe kuona kama nyota hao akikosekana kuna jambo lolote ambalo litapelea, au kwa upande wa Yanga hawana pengo la mchezaji yeyote ambaye akikosekana pengo lake linaonekana waziwazi. Khalid Aucho amekosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam FC na wamepoteza. Kwa upande wa Pacome Zouzoua, baada ya kutoka tu kwenye ule mchezo ndio hivyo tuliweza kuona ukichukuliwa na Azam FC, lakini pia waliweza kutawala vyema. Sasa kwa upande wa mtu mzima Kouassi Attohoula Yao Yao, ndio kulitokea jipo ambalo lilisababishwa na ndugu yetu pale left shooter, ndio tukaona mambo yakatokea yale. So tuendelee kusubiri na tuone ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakwenda kwenye mchezo huu, lakini pia tusubirie taarifa rasmi kutoka kwa upande wa Yanga kama wachezaji hawa watakuwa tayari wamekwisha kupata auheni ya kuweza kutumikia mchezo huo. Till next time.